Nafasi kumshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi baada ya mwaka mmoja na siku kadhaa nikakuja hapa. Ninashukuru Mungu sana kwa kipata kibali kupitia Reverend James Mwangi na mama wetu hapa pamoja na watumishi wa Mungu, marafiki zangu Pastor Zachary na Pastor John na wazee wa kanisa na viongozi wote ambao wanaongoza hapa. Mungu awabariki sana. Ningetaka kwa pamoja tuwapigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. May the Lord bless you so much kwa hii nafasi tumepata, na ninashukuru Mungu sana kupatikana hapa. Kama sijasahau jina langu, naitwa Daniel Njenga wa James Mwangi. Sasa niko nyumbani. So ukiona ninaitaitwa mara mingi ni juu baba naitwa James, anaitwa James Mwangi, na mama naitwa Wambui, na ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo. Nimetoka upande wa Nakuru, ninahudumu na kanisa la Kingdom Seekers Fellowship chini ya Apostle John Kimani William. Najua wengine wanafuataka Church Without Wall, najua wengine wameenda mlimani kule Heaven's Gate, najua wengine wanasikiaga MBCI TV and radio. May the Lord bless you so much. Uko ndio nyumbani, na tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya kupata nafasi ya kuja mahala hapa. Mungu wetu awabariki sana. Ninapotazama hii kanisa, ninaona hii kanisa sio dwarf, sio umba. Umba ndio dwarf na Kariuki. Ndio hiyo. Kwa maana sidhani niliacha hii ceiling, rasia hii ceiling sikuiacha. Hata hizi curtain sikuziacha. Sikuacha hizi curtains. Ninaangalia tu hivyo. Nimeangalia mambo mengi. Hapa palikuwa maridadi, lakini ni kama kuna kitu mmeongeza. So kuna kazi zinaendelea. Na pia hata wakati huo, kwa maana tulikuwa tumekutana kama local church, hatukuwa watu wengi kama vile tuko siku ya leo. Kwa hivyo kuna kitu kinafanyika, tumshangilie Bwana Yesu. Blessed be the name of God. Wakati huo hakukuwa na gita, zilikuwa ni mimi sikuona. Kama zilikuwa hakukuwa na wacheza gita wenye wanasikika, sasa hivi wanasikika. That's why last time sikusikia, sasa hivi wanasikika. Bwana Yesu awabariki sana. Let's appreciate praise and worship. Naona kulikuwa wameinua, umeongeza kiwango. Bwana Yesu aweze kuwabariki sana. Kama hivyo Kariuki amesema, hakika tumekuwa na yeye miaka kadhaa kule upande wa Kericho, na Mungu akatusaidia. Kukakuja mtumishi wa Mungu, kwa maana mambo yote yanatendeka kwa wema na vitu vyote vinatumikia Mungu. Sasa Mungu akatumia mtumishi mmoja wake akatuvuruga, mimi nikaenda Nakuru, Kariuki akarushwa hapa. Sinaona vile neno inaendelea, kwa maana kuna mtumishi aliyetumiwa atutoe mahala hapo, kwa maana tulikuwa ile comfort zone. Pia tulikuwa na watumishi wa Mungu wengine ninawaona, kuna Isaac ambaye ni kijana wetu na Mother. Nasikia Mother ako hapa, Mungu alimsaidia, tuliwasimamia harusi. May the Lord bless you so much. Naona watu wengine wengi ambao tulikuwa na wao na ninaona nyuso zao hapa. Mungu awabariki sana hata kwa kuja maeneo haya ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu. Bado ungekuwa Kericho haungekaa kiti ya mbele, si ndio? Haungeruhusiwa huko. Sasa naona kazi zingine zilifanyika tu. Zilifanyika ndio tuje hapa na Mungu afanye kile alichokifanya katika jina la Kristo Yesu. Nilipaswa salamu na mama yangu wa kiroho anaitwa Reverend Naomi Kimani, ni mke wa Apostle. Nikikuja hapa na jana tukaongea na yeye, pokeeni salamu zake. Pia mama yangu mzazi alinipasa salamu, pokeeni salamu zake. Pia kuna rafiki mwingine wa haya madhabahu anaitwa Pastor Chege. Si mnamkumbuka? Alikuwa hapa juzi, tulikuwa tumekuja naye mwaka jana na juzi akaja hapa na akanituma salamu akiwa na mke wake, zipokeeni sana katika jina la Yesu. Kuna marafiki wengine wengi sitawataja wote kwa majina, lakini walinituma pia, pokeeni hizo salamu in Jesus name. Siku ya leo ama siku ya Ijumaa tulikuja pamoja na mke wangu na pamoja na mtumishi wa Bwana mwingine ambaye Mungu amemsaidia katika kuhubiri na katika uimbaji, lakini raundi hii tunasema ni katika Mungu akamsaidia katika uimbaji na tumekuja na hao. Kwa hiyo kabla ya kuendelea sana, Nitakaribisha mke wangu kwanza awasalimie. Baada ya kuwasalimia, dada wetu mtumishi wa Mungu Mada pia atatusalimia, na akimalizia atatuongoza kwa wimbo ambao unaosema wimbo umeenda utarudi kabla kuja. Endelea tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Majina yangu naitwa Alice Wamboi wa Pastor Daniel. Na zaidi ya yote nimeokoka. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine tena, tukaweza kukubalika katika madhabahu haya. Hivyo ningesema Reverend, Mungu akubariki kwa sababu ya hicho kibali kuweza kurudi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hapa sisi si wageni. Si umesikia hapa ni kwetu. Kwa hivyo mkubali tu tushie baba yetu na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana wabariki kwa sababu mmekuwa watu wazuri. Katika hizo siku mbili ambazo tumekuwa mkutano. Nashukuru Bwana kwa sababu Mungu ameendelea kutunenea na njia kubwa, na mmekubali kufunguka ili mkaweza kukaa chini na kusikia mausia ya Bwana. Hata na wakati huu ningeomba ya kwamba tuendelee kutulia na tusikie vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu awabariki.
Nitapewa Mada anapokuja, mtumishi wa Mungu kiongozi wa ibada na kutisa na ulinipea wimbo. Bado nina ibada, lakini sasa naomba Mada atanisaidia kusema unaweza kutenda mambo yote katika jina la Yesu. Kwa hivyo akituongoza tu kama mimi ninaimba, kwa hivyo bado ninaimba. Nashukuru juu ulinipea wimbo. God bless.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana pewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe usishtuliwe na sauti kupotea. Amen. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya uongozi wa kanisa hili. Bwana amefanya tujuane Reverend Mwangi. Tunanyenyekea sana kwa ukaribisho. Maana kama baba wa nyumba hii, kama ungesema la, tungefika. Simtumpigie mchungaji makofi. Amen. Tunashukuru tumepata marafiki wageni. Kwangu mimi nimepata marafiki Pastor John, Pastor Zachary na wake wao wametushikilia Reverend wakati ulikuwa nje. We bless the Lord, tumekuja kumuinua Yesu. Tunahudumu pamoja na mchungaji Jenga na mke wake Kingdom Seekers Fellowship. Ingawaje sisi ni mazao ya Full Gospel. Mimi nimelelewa Full Gospel, nimefanya harusi Full Gospel, nimebatizwa Full Gospel. Kwa hivyo ninaelewa kila kitu na tunashukuru Mungu kwa neema hiyo. Nisaidie kusimama kwa miguu yako, tutangaze maneno ya wimbo huu ya kwamba Bwana unaweza kutenda zaidi ya niombavyo. Unaweza Bwana, unaweza fungua kinywa chako mwambie Bwana unaweza. Unaweza. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana ndio, nasema hata sasa unaweza. Unaweza Bwana, mambo makubwa zaidi ya mambo makubwa zaidi ya Yesu unaweza.
Baba wetu, hivyo ndivyo tunavyotangaza na kusema asubuhi ya leo ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya matamanio yetu, zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya vile tunavyoomba. Na kwa hivyo kwenye ibada tunakukaribisha Utatu wa Mungu, chukua usukani katika jina la Yesu. Ibada ni yako Roho Mtakatifu, in the mighty name of Jesus. Chukua nafasi yako, tuongoze, tuendelee kama vile makusudi yako yalivyo katika Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na hata kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Bwana aweze kuwabariki sana. Tunaweza keti kwa uwepo wa Bwana. In Jesus name. Kama hivyo dada wetu Martha amesema, tumelelewa kuanzia Sunday school kwenda mpaka teens, kuoa, tulishikanishwa harusi na baba wetu aliondoka juzi. Reverend naweza mjua, anaitwa Daniel, alikuwa anaitwa Reverend ama Bishop Rotich. Na juzi tukapewa barua na Gio, Gio Macharia, na barua kubwa hili alituambia hawa ni watoto wa FGCK, ni kazi ni kuhubiri, wameenda kuhubiri, lakini sisi, kwa hivyo kama wewe hauna kadi ya membership ya FGCK, mimi niko nayo, nilipewa mwaka jana na Gio. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana katika jina la Yesu. Blessed be the name of God. I think ndio ninajikutaka sana mahali kwingi nimeitwa kuhubiri ni Full Gospel, kwa maana mimi ni mbegu ya huko na ni wa hapo katika jina la Yesu. May the Lord bless you. Wale wote ambao wamekuwa pamoja nasi kwa tangia Ijumaa, Mungu ametunenea kuanzia asubuhi, Jumaa asubuhi kuendelea mpaka Jumamosi. Nitachukua dakika chache sana, kwa maana naona kuna wenye hawakuwa, na niweze kufanya recap kidogo tu kwa dakika chache, na kisha baadaye kuna neno ambalo Mungu amenipea asubuhi ya leo. Nimekuwa nikiwaambia tangia Ijumaa ya kwamba Jumapili kuna neno fulani tutalinena pamoja, lakini asubuhi ya leo, kwa maana yeye ndiye mwenye kanisa, alinibadilisha akanipea lingine, na mimi ni nani? Nitasema tu yenye aliniambia niseme katika jina la Kristo Yesu. Lakini kwa ajili ya wale hawakuwa, kama una mahali pa kuandika unaweza andika in Jesus name, na kama uko na simu tafadhali Mungu akusaidie, usiingie kwa WhatsApp, usiende kwa message. Hata kama kuna mtu ako na deni utaipata tu kama imelipwa. Hata ukisikia message inaingia, usiende kwa message. Fungua kwa Biblia na kwa notebook, hizo sehemu mbili. Blessed be the name of Jesus, na utabarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Ndugu yetu Kariuki ameuliza kama nimetoa nyimbo. Sijatoa nyimbo, lakini mara ametoa wimbo. Sasa kile mimi nimetoa ni vitabu viwili katika jina la Yesu. Kitabu kimoja kinaitwa The Departure of God, yaani Mungu akiondoka, yale mambo yanayofuatana, na kitabu kingine kinaitwa The Book of Destiny, kitabu cha hatima. Blessed be the name of God. Na nitagusia kidogo kwa hiki kitabu cha hatima. Next time nikikuja nitakuja nazo, sikuja nazo kwa maana sikuwa nimeomba ruhusa, lakini sasa nikienda nitaomba ruhusa na niwaambie watumishi wakiniruhusu nitakuja na kitabu, lakini mara hii sikuweza kuomba na sikupata hiyo nafasi. Lakini niseme ya kwamba katika maisha ya hatima, neno la Bwana linatuambia in the book of Psalms 139 and verse 16. Ni neno la Mungu linasema katika Zaburi 139:16 inasema ya kwamba siku zangu zote zilipita mbele yako na zikaandikika kwenye kitabu chako. Kwa hivyo anasema kabla sijaumbwa, kabla hujatengeneza frame yangu, siku zangu zote zilipita mbele zako na zikaandikika kwenye kitabu chako. Ni kumaanisha mpendwa, wewe ndio uumbike kwa tumbo ya mama yako. Tayari Mungu alikuwa ameona.
Mwanzo wako, akaona yale maisha utakayopitia na siku utakazokaa mpaka siku yako ya mwisho. By the way, Mungu akaona mpaka mazishi yako, na kama sio mazishi, akaona ukinyakuliwa wakati wa kuja kwa Yesu. Wakati yale mambo yote yalitendeka, sasa akasema wacha tuunde fulani, kwa maana siku zake zote zimekamilika. Blessed be the name of God. Naye anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:26 ya kwamba yeye ndiye aliyetuwekea mipaka ya makazi yetu na wakati wetu wa kuzaliwa. Akatuwekea mipaka ya makazi na wakati wetu wa kuzaliwa. Kwa hivyo huwa ninasema mahali ambapo uko, it is not by accident. Blessed be the name of God. Inawezekana mambo hayatakukubali vile ungetaka, lakini ningetaka ujue sio ajali, na ndio nitangulia kusema ya kwamba wale wapendwa Mungu aliwatuma hapa kutoka Kirutu, they are not here by accident. It was ordained by God. Ni njia tu ya kuwaleta, hatukuipendelea na mimi hata sikupendelea venye nilipelekwa Nakuru, lakini ilikuwa mipango ya Mungu wakati fulani nitaenda Nakuru. Blessed be the name of God. Kwa hiyo kuwa kwako hapa sio ajali mbaya. Na Mungu akanena na Yeremia, Yeremia 1:5, akasema ya kwamba kabla hujaumbika kwa tumbo ya mama yako nalikujua na nikakuchagua nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Blessed be the name of Jesus. Hivyo Mungu alinenea Yeremia, hivyo ndivyo na sisi kila mtu kuja kwake. Hata wale watoto wanaambiwa ni accident. Sijui kwa hii nyumba kama kuna mtoto, unajua baada ya kupanga mume mnapanga na mke na mnasema tutapata watatu ama watano ama wasita, lakini inaitwa kwa bahati mbaya. Ni sisi tunasema bahati mbaya, lakini Mungu haijui bahati mbaya. Hakuna mtoto anazaliwa kwa bahati mbaya, wote wanazaliwa katika mapenzi ya Mungu. Blessed be the name of Jesus. Kwa hiyo wewe, hakuna mtu aliyekuja kwa hii dunia akiwa bahati mbaya, anakuja kwa makusudi ya Bwana. Blessed be the name of God. Nikasema hicho kitabu kiko na chapter 5. Chapter ya kwanza inaitwa Pit. Na hii tunajifunza kutokana na maisha ya Yusufu wakati aliwekwa na nduguze akawekwa kwenye shimo. Na pit inasimamia, it is the lowest point katika hatima. Kila mtu mwenye ako hapa, najua kuna wakati tumekuwa in our lowest point. Wakati mwingine pengine katika maisha ya ndoa, wakati pengine katika maisha ya ujana, wakati mwingine katika maisha ya jamii, hata katika biashara. Kuna mahali tunajikutana we are in the lowest point. Lakini nataka kusema ya kwamba kuna Mungu mwenye anatoa watu katika mashimo. Blessed be the name of Jesus. Na kwa hiyo siku ya leo, kama unaweza kuwa katika shimo lolote la maisha, kunaye Mungu juu mbinguni ambaye haachaki watu wanakufia katika mashimo, anawaondoa kwenye yale mashimo katika jina kuu la Kristo Yesu. Chapter ya pili ya kile kitabu inaitwa Potiphar's House. Blessed be the name of Jesus. Na hii mahali penye Yusufu alipelekwa baada ya kutolewa kwenye shimo, akapelekwa kwa nyumba ya Potifari. Na nyumba ya Potifari ni mahali pa average, kiwango. Ili wakati Mungu ameinua mtu, pengine haukuwa na riziki, umepata kazi, pengine umeajiriwa au umepata kabiashara, lakini mtu anafika mahali pa kutosheleka. Yusufu akiwa katika hiyo nyumba alifanywa kuwa kukua kila kitu ila tu mke wa Potifari. Lakini Yusufu hakutosheleka. Alijua chenye Mungu alikuwa amenionyesha, alinionyesha nikiinamiwa, na nikiwa hapa siwezi nikainamiwa. Kwa hivyo safari bado nitaendelea. Ambia jirani, safari bado. Potiphar's house sio mahali pa kutosheleka. Hiyo tu ni kiwango umeinuliwa mahali, lakini ni mahali pa kuendelea mbele katika jina kuu la Kristo Yesu. Na pia hiyo nyingine ama chapter hiyo nyingine inaitwa prison. Nayo prison inakuja kuondoa mtu mahali pa kutosheleka, kwa maana Mungu anaweza ona uko na hatima kubwa, umetosheleka na hiyo kazi, umetosheleka na hiyo kuajiriwa, lakini kumbe yeye Mungu alikupitisha kwa kuajiriwa na ili siku moja uwe mwajiri, lakini wewe umeajiriwa, umetosheleka. So kile anafanyaga, unaingizwa kwa gereza ya maisha. Blessed be the name of Jesus. Nayo gereza ni mahali ambapo watu wanakuwa na kana kwamba ni Hicho kipawa ni kana kwamba kimefunikwa, ni kana kwamba hauonekani, ni mahali pa kusahaulika. Hata Yusufu wakati aliweza kutafsiri ndoto ya wale wawili walikuwa wanafanya kwenye nyumba ya mfalme, aliambia huyu ukitoka na ukienda unikumbuke. Lakini kwa maana alikuwa mahali pa kusahaulika, hakukumbukwa. Blessed be the name of Jesus. Hiyo ni hatua katika maisha, lakini nataka kusema ya kwamba hata katika gereza ya maisha tunaye Mungu juu mbinguni mwenye anatoa watu katika gereza. Na ndiposa Bwana Yesu akakuja akasema katika Luka 4:18, akachukua chuo cha Isaia, na Biblia inasema ya kwamba akafungua mahala imeandikwa ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, nimemwagiwa mafuta ili niweze kutangaza habari njema kwa maskini, niweze kutangaza kufunguliwa kwa waliofungwa, niweze kutangaza hata hali ambayo ni ya wale wanaonewa wapate uhuru wao, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Blessed be the name of Jesus. Kwa hivyo kuna kutolewa mashimo, na neno la Bwana linasema Isaia 42 verses 22. Naamini kuna watu wanaandika na watu wameandika. Isaiah 42 verses 22, Biblia inasema ya kwamba nao watu wengine wamewekwa katika mashimo na hakuna na katika gereza na hakuna mtu asemaye rejesha. Na kwa hivyo hii sauti tumetumwa tuseme ya kwamba prison is not your last point. Blessed be the name of Jesus. Ya kwamba gereza sio mahala pako pa mwisho. Hapo sio mahali pa kumalizikia. Kuna level zingine zimebakia. In the mighty name of our Lord Jesus. Na kwa hiyo natangaza kupitia uwezo wa Bwana, kama kuna mtu amewekwa gereza ya magonjwa, ninatangaza ufunguliwe katika hiyo gereza. In the mighty name of our Lord Jesus. Kama kuna mtu amewekwa gereza ya laana, maneno yakanenwa, natangaza kwa uwezo wa jina la Bwana, sababu tunakumbuka kuja kwa Yesu ni nini wale wamelaaniwa wafanyike wabarikiwa wa Bwana. In the mighty name of our Lord Jesus. Nayo chapter ingine inaitwa Palace. Baada ya Yusufu kutoka kwenye prison alipelekwa Palace. Na katika palace aliweza kuwa wa pili kutoka kwa mfalme. Palace is the highest level ya destiny, ya hatima hapa duniani. Ni maeneo ya mwisho ya hatima hapa duniani. Na ndiposa Habakuki anasema in the book of Habakkuk chapter 3 and verses 19 ya kwamba naye Mungu atanifanya nitembelee maeneo yangu yaliyoinuka. Blessed be the name of Jesus. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, una maeneo yaliyoinuka. Ni vile tu haujaiona, lakini kila mtu aliyezaliwa, hata katika hiyo biashara, hata katika hiyo jamii, unaona kana kwamba haitasimama, kuna maeneo yaliyoinuka. Ni jambo tu la kufanya ombi na kumwambia Bwana, nifanye nitembelee hayo maeneo yaliyoinuka. Blessed be the name of Jesus. The last chapter of the book inaitwa Paradise. Hizo zote ni mbili. Nimesema pit, nimesema Potiphar's house, nimesema palace, nimesema gani ingine, prison, palace and paradise. Nayo paradise, that is the last level ya hatima, nayo hiyo ni eternity with God. Blessed be the name of Jesus. Na ninasema hata katika hicho kitabu sasa, nimesema kwa hili kanisa la Jogoo Local Church Assembly ya kwamba hata kama kwamba utafika kwenye kilele cha hatima yako duniani, kumbuka umegojewa mbinguni. Nisaidie kupigia jirani, mwambie kwa lugha anayosikia vizuri, kama ni Kisii, kama ni Kikuyu, mwambie kwa lugha atakayoelewa, unagojewa mbinguni. Niwetereirwo igũrũ. Blessed be the name of Jesus. Kwa hivyo usidanganyike kwa maana uko kwa palace, kwa maana uko mahala pazuri, usidanganyike. That is not the last point. Umegojewa in paradise. Blessed be the name of Jesus. Na hapa ndipo Paulo alipofika akasema katika Timotheo wa pili 4 mstari wake wa 7 ya kwamba ninaona sasa nimekaribia kumiminwa. Anasema ya kwamba nimepigana vita vyema, nimeilinda imani, nimemaliza mbio zangu. Blessed be the name of God. Hii ndio ombi ninaoomba kwangu na Kanisa la Jogoo in the mighty name of Jesus, ya kwamba siku moja tutasema kama Paul, nimepigana vita vyema, nimeilinda imani, nimemaliza safari. Nimepigana vita vyema, nimeilinda imani, nimemaliza safari. Nimepigana vita vyema, nimeilinda imani, nimemaliza safari. Hiyo ndiyo tamanio ya Mungu. Mungu alikuumba ili siku moja ukaishi pamoja na yeye. Ufunuo wa Yohana anasema 21, nikaona mbingu mpya na nchi mpya imeandaliwa kwa ajili ya bibi harusi. Nisaidie kukumbusha huyo jirani, wewe ni bibi harusi wa Kristo. Blessed be the name of God. Siku ya jana kuanzia asubuhi mpaka jioni tukaambiana ya kwamba tuko katika wakati wa Pasaka. Na neno la Mungu linasema katika John chapter Yohana 19:30, John chapter 19 and verse 30. Haya maneno Biblia inasema ya kwamba Yesu alipopewa siki, Biblia inasema akanena akatamka ya kwamba yote yamekwisha. Alipotamka haya maneno akainamisha uso wake akakata roho. Blessed be the name of God. Yaani maneno yake ya mwisho alisema yote yamekwisha. Na ndiposa siwezi taka sauti ingine yoyote ya adui iendelee kukunenea, kwa maana kuna kazi iliyofanyika msalabani. Blessed be the name of Jesus. Na Yesu akasema yote yamekwisha. Lakini wapendwa, tuliambiana hapa jana juzi na hii jana katika kanisa la town, ile kazi iliyofanyika, Yesu alimaliza kila kitu. Pastor John ametuambia ya kwamba damu ya Yesu ilifanya kila kitu, ya kwamba hakuna sadaka, hakuna dhabihu, hakuna kitu unayoweza toa ifanane na kazi iliyofanywa na damu. Blessed be the name of Jesus. Na kwa hivyo alimaliza kila kitu. Lakini ni vizuri tujiulize, kwa nini wengine wako kwa umaskini? Kwa nini wengine wako kwa magonjwa? Kwa nini wengine wanafuatwa na maneno? Ni kwa maana hata baada ya kazi ya msalaba kumalizika, kuna kitu ambacho lazima ungekifanya. Na neno la Mungu likatuambia katika kitabu cha Zaburi 115 and verse 16, Zaburi 115 mstari wa 16, neno la Bwana likatuambia ya kwamba mbingu ni ya Mungu, nayo nchi ameipea wanadamu. Kumaanisha ya kwamba ili Mungu atekeleze kazi yoyote duniani, inabidi apatine na binadamu. Blessed be the name of God. Kama kuna uponyaji unaotakikana, lazima kuwe na partnership. Kama kuna laana inafaa iondolewe, lazima kuwe na partnership. Kama kuna kuinuliwa unafaa kuinuliwa, lazima kuwe na partnership. Na kwa hivyo ile kazi iliyofanyika msalabani, hiyo kazi tunafaa kuiactivate. Na nikapeana illustration kama simu ya kwamba ukipata tu rafiki akuzawadi simu, anunue simu mpya mzuri, arudi anunue laini ya Safaricom, na hata aongeze zawadi nyingine, anunue kadi ya 500, akupatie simu, akupatie laini, akupatie kadi. Tukaona vizuri, hata ukiwa na hizo vitu zote unaweza kutoongea na jirani ama mpendwa wako until uende kwa Safaricom wakuactivatie ile laini. Haleluya! Waende wafanye activation. Blessed be the name of Jesus. Na kwa hivyo ile kazi ya msalaba ilifanyika ili haya mambo ya manifest yadhihirike kwa maisha yako, inahitajika activation. Na tukaambiana, how can we be able to activate? Kuna kanuni ambazo Mungu aliweka hapa duniani ya kwamba hizo kanuni tukizifuata tutaweza kuactivate kazi ya msalaba. Kama vile mchana na usiku iko na masaa 24. Mchana iko na 12, usiku iko 12. Nikuulize, ni mtu gani ile ni revival ulisikia wamebadilisha masaa? Ati siku ikakuwa na masaa 36. Tunaye. Hata wale walitembea na nguvu nyingi za Mungu, hakuna kuwahi badilisha, kwa maana that is the principle of life. Hiyo ni kanuni ya maisha. Blessed be the name of God. Na tukaambia na tukaangalia kanuni 9 ya kwamba Tuweze kuactivate kazi ya msalaba. Kanuni ya kwanza tukasema it is the principle of honor, ni kanuni ya heshima. Neno la Bwana linasema katika Waefeso 6:2 ya kwamba waheshimuni wazazi wenu katika Bwana. Na kwa hivyo kama utakosa kuwa na heshima, kama kuna neno uliambia mzazi akakwambia ondoka na usirudi, ukakuja Kisii ukaanza biashara, unafanya tu vitu hatufaulu, wacha nikwambie kuna baraka zingine hazitatoka kwa madhabahu. Itakubidi urudi nyumbani, uende uelewane na mzazi, ukuje ufanikiwe Kisii. In the mighty name of our Lord Jesus. Kwa maana kuna kanuni inaitwa kanuni ya honor. Kanuni ya pili inaitwa the principle of obedience. Mstari wa kwanza wa hiyo Waefeso ambayo tumeruka Waefeso 6, tumesema mstari wa pili. Mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Na tukasema ya kwamba kuna wazazi sio tu mama na baba waliyekuzaa, kuna wazazi wengine, blessed be the name of God, ambao wanahitaji heshima na wanahitaji tuwatii. Ninahuzunika nyakati ambazo tupo sisi hatulei watoto wetu kama vile tulivyolelewa na wazazi wetu wengine wako hapa. Kwa maana wakati ule mtoto angekosea, kama kuna siku moja nilipotea shule, tulikuwa nataka kwenda kanisa, kulikuwa na conference fulani, sikupotea juu ya mambo mabaya, ni mambo mazuri, nikapotea shule na nilijua mama hayuko, na by the way baba yangu alikuwa anafanya kazi mbali. Sasa kwenda, kabla sijafika kwetu, nikakutana na mama jirani, akaniuliza, Jega, hii ni saa ngapi? Umetokea shule, umefukuzwa, ni nini? Nikatatatata, unajua ile ilikuwa ile mtu wa zamani direct. Wacha nikwambie, huyo mama alichukua tu kiboko na hapo tu kwa face, nikawekwa viboko kadhaa. Jioni nikakuja nikaambia mama yangu vile mama fulani amenichapa. Mama yangu akanichukua akanishika mkono, tukaenda naye mpaka kwa huyo mama. Mama akaelezea, akaamua mchape tena mbele yangu. Sasa ninachapwa mbele ya mama yangu. Blessed be the name of Jesus. Wakati huu wazazi wenye tuko, mtoto wako aguswe tu kidogo hivi na mama mwingine, na hata hujauliza ni nini, eh? Unaenda na huyo mtoto unamwambia utajua vile kuzaa ni kazi, haukunisaidia. Hata kama hakuzaa wako si amezaa mwingine. Tuseme amen. Hata kama hakuzaa huyo wako, amezaa mwingine. Kwa hivyo huyo ni mzazi, anafaa heshima. Wapendwa, kuna laana zingine tumewekea watoto wetu bila kujua, kwa maana tumewafunza njia ya uasi, disobedient. Kanuni ya tatu tukasema kanuni ambayo inaitwa the principle of junctions and turn-offs. Yaani ni principle katika maisha ya kwamba Mungu alipanga watu wanaenda katika hatua na viwango tofauti. Mwingine anaweza barikiwa akiwa mchanga, mwingine anaenenda katika wakati fulani, mwingine Mungu anasaidia mnanunua gari. Sio vizuri kuona ya kwamba jirani amenunua nasi lazima tununue. Wacha nikwambie, mnaweza nunua lakini mafuta inaishia kwa barabara. Unatafuta chupa ya 1 lita, mnakimbia, mnachukua moto na mnaendea mafuta. Kwa nini? Ni kwa maana wakati wako hauko umefika. Blessed be the name of Jesus. Ni junction ya mtu ilifika na wewe ukafuata. Blessed be the name of God. Haya, twende kanuni ya ngapi? Kanuni ya ngapi sasa? Kanuni ya nne ilikuwa gani? Eh? The principle of choices and decision. Kanuni ya uchaguzi na kufanya maamuzi. Haya maisha mpendwa, kuna mtu aliyekuja Kenya 2007 alikuwa anaitwa Kofi Annan, alituambia choices have consequences, ya kwamba tukichagua viongozi fulani na sisi tujue kuna mambo yatakayofuata, na uhakika ni ya kwamba choices have consequences. Ni vile ya kwamba wakati mwingine tukichagua hatujuagi, lakini consequences tunaziona baadaye. Hivyo hivyo mpendwa, yale maamuzi unafanya katika haya maisha, yawe mazuri ama mabaya, baadaye kuna mambo yanayowafuata. Blessed be the name of Jesus. Kwa hivyo ni vyema tufanye uamuzi ulio mwema. Tukaona ingine Ingine ya sita ama ni ya tano? Ya tano ilikuwa inaitwa the principle of growth and change. Na tukaona katika Galatians chapter 4, Biblia inasema ya kwamba hivi ndivyo Biblia inasema ya kwamba ninawaambia, wakati wowote mrithi yungali mtoto, ni ya kwamba mali yake yanabaki yakiwa mikononi mwa waangalizi hadi wakati atakapokomaa, ili wakati huo apewe urithi wake. Na tukaona ya kwamba kwa ajili ya hiyo kanuni kuna watu hawajapokea urithi wao mpaka sasa, kwa maana Biblia unapotazama inaona watoto, na unajua watoto ni Mswahili tu alisema mtoto akililia wembe apewe. Wacha nikwambie, kwa Biblia hakuna kitu kama hiyo. Ni mtoto akililia wembe akomae. Haleluya! Mtoto akililia wembe akomae, asiitwe mtoto. Hiyo ndio principle ya rohoni. Na kwa hiyo tukaona inatubidi wapendwa, tukomae, tusibaki wakati wowote kama watoto. Paulo akanena na kanisa moja, akawaambia ya kwamba ninapoangalia ninaona ya kwamba mngali kama wanafunzi, na wakati huu mnafaa kuwa wakufunzi, lakini bado ninyi tu ni wanafunzi, na mnafaa kuwa ni ninyi mnafunzana. The principle of growth and change. Kanuni ya sita ama ya saba? Ya saba tukasema the principle of sowing and, Bwana asifiwe, sowing and reaping what? And reaping. Na tukaona katika Galatians chapter 6 verses 7 hadi verses 9, the Bible says ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote binadamu atakachokipanda hicho ndicho atakachokivuna. Blessed be the name of God. Yaani hata kana kwamba kazi ya msalaba ilimalizika, kila wewe unachokipanda ujue ndio utakachokivuna. Tukaangalia katika njia mbili ya kuweza kupanda mambo mema, na njia moja nikasema one of the ways ya kuweza kupanda mambo mema tukaona ni katika hali ya kuweza kutoa giving our tithe and offering, hali ya kutoa matoleo yetu ya zaka na sadaka kamili katika nyumba ya Bwana. Jana sikuelezea tithe ni nini, lakini tithe kama unaweza andika itakusaidia. Andika ya kwamba tithe refers to a tenth of one's income or possession given to support God's work, particularly in church. Usikawahi danganywa ati tithe unasikia kuna kanisa ingine huko na sio haushiriki huko, unasikia wanaimba mzuri, unasema acha nipelekee yule mhubiri. Tithe inapelekwa kwenye ghala, na ghala ni mahali ambapo wewe unaabudu, mahali unalishwa na neno la Mungu. Tithe haipewi kila mtu. Nisaidie kwa pia huyo jirani. Tithe haipewi kila mtu. Si ati useme Mungu ananisaidia mwezi huu sitatoa tithe. Kuna watoto mayatima wako mahali fulani, wacha niwapelekee tithe. Wacha nikwambie, wewe umeanguka mtihani. Na kama kuna mapigo yanapataka wewe si wa tithe, itakupata. Ni vile tu haitakupata, itakuja na itakupata. Kwa maana hata kama ulipelekea hawa watoto, wewe haukufanya kazi ya neno la Mungu. Neno la Bwana linasema katika Malachi chapter 3 verses 8 through 10 ya kwamba Mungu alikuwa ananung'unika kwa Israeli, anawauliza mbona je, mwanadamu atawezaje kumwibia Mungu? Kwa nini mimi mnaniibia mimi? Mnakosa kuleta zaka kamili. Hebu shika hii neno zaka kamili, kumaanisha hawa watu walikuwa wanapeleka zaka lakini si kamili. Blessed be the name of God. Mwingine atauliza kama mimi nimeajiriwa, zaka kamili ni gani? Ni kujibu hivi. For instance, kuna mtu analipwa 50,000. Bwana asifiwe. Serikali kuna pesa sahihi inatutoa ya nyumba. Inatoa pesa ngapi? Nani anaweza kumbuka kiwango gani inatolewa na serikali? Yeah? 1.5. 1.5 is it from the gross pay ama kwa net? From the gross. Wale hawajui juu wengine hawajaajiriwa, wale ambao wameajiriwa serikali inatoa from the gross. Kwa hivyo kumaanisha 50, kama unalipwa 50,000 inatoa 1.5 of 50,000. SHA na SHIF unatolewa percentage ya 50,000. Hivyo kama kuna matoleo mengine, kama kwa mfano matoleo mengine inaitwa kuna so many levies zinatolewa kutoka kwa ile gross pay. Kwa nini wewe ufikirie ya Mungu utapeleka, utahesabu percentage baada ya kutoa matoleo ya serikali, baada ya kutoa matoleo yako, baada ya kutoa rent, baada ya kutoa sijui hata kulikuwa na deni fulani watachukua yako kadeni, and then naona nimebakisha 10,000. Haleluya, 1,000 ni ya Mungu. Unakuja umeinua mikono unasema, Bwana, mimi nimekuja nimeleta fungu langu la kumi. Nakuhurumia. Ambia huyo jirani, ninakuhurumia. Bwana asifiwe. Yaani niulize, Mungu na serikali ya Kenya ni nani mkubwa? Kwa nini serikali inatoa from the gross na ya Mungu unataka kutoa from the net? Niulizie jirani. Muulize hiyo, muulize tu hivyo na usipati, usiulize kwa sura mbaya, unajua venye mnaniangalia. Mchekeshe tu, muulize. Kama ya serikali unatoa from the cross, kwa nini ya Mungu unataka kutoa from the net? Bwana asifiwe. Na wengine wana sababu ya kusema ya kwamba tithe ni sheria. Na Yesu alikuja, haleluya, akatupa kwa Pasaka. Alikuja kutuondolea kila sheria, na sheria zilikuwa kwa Agano la Kale. Nikuulize, Abrahamu akiweko kulikuwa na sheria? Wakati wa Abrahamu, wasomi wa Biblia, sheria ilikuja na nani kwa Biblia? Na Musa. Abrahamu na Musa, nani mzee? Ni Abrahamu. Kwa hiyo Abrahamu hakuwako wakati wa sheria. Sheria zilikuta kama alikuwa uhai. Lakini Biblia inasema alipoenda akapigana vita, akakuja na nyara, akatoa sehemu ya 10 akampea mfalme Melkisedeki. Umewahi soma hapo? Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa wakati wa sheria, makubwa sheria haikuwa, lakini yeye alifunzwa na Mungu. Kwa maana hakuna mahali angesoma, ni kumaanisha hata mbele ya Mungu anajua, na tunalalamika hapa katika Malachi, mnaniibia. Blessed be the name of Jesus. Hebu angalia jirani yako na usiseme kitu, lakini angalia vizuri, ukiona anaibika ujue ni mwizi wa Mungu. Mwangalie tu vizuri. Wapendwa, niseme jambo moja. Kanuni ya kuongezeka katika haya maisha, jambo la kwanza, uwe mwaminifu kwa fungu la 10 na sadaka. Blessed be the name of Jesus. Hapo hakuna otherwise. Na unisamehe Reverend, pengine hii mahubiri sikuwa nilisetaje haya mambo kwa hii kanisa. Mnisamehe tu niyataje, kwa maana ni Mungu alininenea nitaje haya mambo. Niseme jambo la pili ya kwamba ukitaka kuongezeka katika abundance ya vitu na mali na kikazi, jambo la kwanza nimesema uwe mwaminifu kwa Mungu, na jambo la pili ni kutoa mali yako kwa watu. Sasa ile mambo ya mayatima inakuja kwa hii namba 2. Ile mambo ya wajane inakuja kwa namba 2. Na kile unapopelekea mayatima ama wajane, sio fungu la 10 ama sadaka. Hizo zingine zinaitwa generous giving. Blessed be the name of Jesus. Inaitwa generous giving. Na hiyo ni mtu mmoja katika Biblia, kuna kanisa ambalo lilifanya haya mambo, na Biblia inaeleza ukisoma ya kwamba katika Wakorintho wa pili 8:1 kuna kanisa ambalo linasemekana hapa ya kwamba walikuwa wanatoa zaidi ya uwezo wao. You know, hawakuwa wanatoa kulingana na uwezo, ilikuwa beyond their ability. Blessed be the name of our Lord Jesus. Mtu mwingine katika Biblia inasema ya kwamba mbingu ikatazama mpaka ikabidi mbingu itume Petero, ikaona huyu mtu ingawaje hanijui, lakini vile ametoa mali yake, huyu hawezi enda kwa shetani, lazima ajue habari njema. Petero akanenewa. Aliponenewa akamwambia Mungu, si unajua mimi sijaitwa kwa mataifa, Tunajua hao watu wa mataifa na mimi ni Mwisraeli, lakini Mungu akasema kile ambacho nimekiita kisafi, kuna mtu anaweza kukiita najisi. Blessed be the name of Jesus. Nani amesoma hiyo habari? Ni nani huyo alikuwa anatoa vitu vyake Petero akatupa kwake? Thank you, Pastor. Mungu awabariki sana. Cornelius alikuwa anatoa vitu vyake. Kwa hivyo wapendwa, tukishatoa mali za Mungu ni vizuri tusikae na jirani analala njaa. Na wewe Mungu amekubariki hapo. By the way, tuko katika nyakati ambazo watu wanasema everybody for himself and God for us all. Mnakutana kanisani na jirani na by the way hakuwa na fare. Na wewe ulikuwa na gari na mke, uko na mke wako tu. Huyo mtu alikuja kanisani mguu kilomita 3. Bwana asifiwe. Na mlikuwa tu na mke wako na mtoto mmoja na ukembea. Sema shetani ashindwe. Roho ya uchoyo ishindwe katika jina la Yesu. Tutoe vitu vyetu na tusaidiane, haswa Paulo anasema wale walio wa nyumba ya ufalme katika jina la Kristo Yesu. Na zaidi niseme yapendwa, haya mambo tutayapata mbinguni. Hiyo fungu na sadaka na hiyo generous giving unapeana, hiyo haipotelei, haishii hapa. Hizo ni vitu utazipata mbinguni. Haya ni mambo yatakutangulia, na mengine hata tunalipua hapa duniani. Nikuulize, je, Mungu akiamua kwa ajili ya tendo zuri uliyotenda, kama vile alifanya kwa Paulo mtumishi wa Mungu, aamue mwaka mzima kwako hakuna mtu ataenda hospitali, hiyo ni pesa ngapi umelipwa? By the way, kwa leo unajua kuna watu wanatumia millions per week na mambo ya hospitali. Na je, Mungu akiamua kwa ajili ya tendo jema uliyofanya mwaka mzima hakuna kwenda hospitali? Blessed be the name of Jesus. Ninaomba katika jina la Kristo Yesu, matendo mazuri umeyafanya yakumbukwe na yalipwe na yaongezewe katika jina la Kristo Yesu. Kanuni ingine ya nane, sijui ya nane ama ya saba, inaitwa the principle of faith, kanuni ya imani. Na niseme ya kwamba Yesu alipokuwa duniani, hata wale aliowaponya alikuwa anauliza, do you believe? Unajua pendwa, tunaishi katika nyakati imani ya wengi imepungua. Watu wamebaki tu kanisani, lakini imani ndani ya Mungu hakuna. Na kwa hiyo ningetaka kusema ya kwamba wapendwa, kama hutaki kubaki the same yesterday, today and forevermore, raise your faith in God. In the mighty name of our Lord Jesus. Hivyo imani yako ndani ya Mungu. Kuna watu wa Mungu, wanafunzi, Yesu alipokuwa anawanenea, hawa wanafunzi walikaajabu sana, walidhania wako sawa, lakini wakamwambia Bwana, tuongeze imani, tumeona hatuna imani. Sikuwe na mtu mwenye anadhania Bwana, pengine umepatikana, umepata shida zenye zimekusukuma kiwango ya kwamba imani yako imedidimia, lakini nataka kukwambia, in order to receive anything from God, you have to raise your faith. Blessed be the name of Jesus. Kanuni nyingine inaitwa the principle of paying the cost, kanuni ya kulipa gharama. Yesu akapeana haya mfano, akasema ya kwamba ni nani ambaye anajenga, ni nani ambaye anaanzisha mjengo, anataka kujenga nyumba na anaanza hali ya kujenga. Ni Luka 14:28. Anaanza mjengo bila kuhesabu gharama ya kwamba huyu mtu atajenga afike kwa paa, pesa zake ziishe na watu wamchekelee. Ni kwa maana hakuweza kuhesabu gharama. Nikwambie mpendwa, Kristo ametulipia wokovu. Salvation is free, but living in salvation it is not free. Sisaidie kwa jirani, kupokea wokovu ni bure, lakini kudumu katika wokovu ni gharama, na lazima uamue kulipia hiyo gharama. Na ni mambo mawili kwenye Biblia, neno la Bwana limetuambia we should work out. One, we work out our marriages. Number two, we work out our salvation with fear and trembling. Blessed be the name of Jesus. Mpendwa, ingawaje Wokovu ni bure, lakini kutubu kwa Mungu, kwa maana unapigana na adui, lazima uamue kulipia gharama katika jina kuu la Kristo Yesu. Tukasema kanuni ya mwisho ya tisa inaitwa the principle of times and season. Kanuni ya wakati, inaitwa kanuni ya nyakati na majira. Blessed be the name of God. Na tukaona in the book of Genesis chapter 8 and verse 22, mahali Biblia inasema ya kwamba tangia mwanzo majira ya kupanda na kuvuna, majira ya kasi, upepo wa kasi, majira ya mvua ama gharika haitakosa kuwa wakati wote duniani ipo, kumaanisha majira yako. Na tukasema jambo la maana lenye unaweza fanya ambalo Pastor John alitutajia asubuhi ni kujua ya kwamba majira, Mungu analeta majira yako ya kutembelewa ambayo inaitwa Kairos, zikikutana na Kronos. Kronos ni masaa kama 24 ya siku, ama 365 days in a year. Lakini katika huo mwaka kuna wakati Mungu anaamua, wakati huu nitatembelea mtu fulani. Na wakati Mungu ameamua na vitu na panga na wenye wamebeba hizo baraka wanatumwa. Shida ni mbingu ikute hauko kwa nafasi yako. Sasa wewe unapotelewa na majira yako, na ndio majira yarudi tena. Kuna wengine hayatarudi wakiwa uhai, na wengine ikirudi inarudi wakiwa wazee, kiwango hawawezi kuenjoy life. Blessed be the name of Jesus. Nataka utangaze ya kwamba mimi sitapitwa na majira yangu. In the mighty name of our Lord. Nimekataa kupitwa na majira yangu. Nimekataa kupitwa na season yangu. I will seize the moment in the mighty name of Jesus for the honor and glory of the name of the Lord. Nimebakisha dakika chache, hizo dakika chache sana zimebaki. Niseme jambo ambalo Mungu alinenea asubuhi ya leo. Nimekuleta kuanzia Friday. By the way, haya mahubiri ni ya zaidi ya masaa 3, lakini nimekuleta kuanzia Friday nikakuleta mpaka asubuhi ya leo. Na kwa kifupi sana niseme jinsi ya kujiandaa kuhudhuria karamu ya mwanakondoo. Jinsi ya kujiandaa kuhudhuria karamu ya mwanakondoo. Maandiko mengi nitayakariri na wewe utaandika tu kwa ajili ya muda. Luka 22:14 mpaka 16. Luke 22 verses 14 to 16. Biblia inasema hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Blessed be the name of God. Huo mstari wa 16 ni usome kwa TPT version. TPT inasema, I promise you that the next time we eat this, we will be together in the banquet of God's kingdom. Blessed be the name of Jesus. Haya maneno ni Bwana Yesu anayanena, na ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Watu wanaweza uliza, si tuna celebrate Pasaka wakati wa kufa na kuzaliwa? Pasaka ilikuwa inaselebratiwa mpaka mbele ya kuja kwa Yesu in the Old Testament. Lakini yenye walikuwa wanasherehekea ilikuwa ni wakati wana wa Israeli walipata ukombozi kutoka kwa Wamisri. Na sisi Wakristo tunasherehekea wakati tulipata ukombozi kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo Pasaka yenye Yesu anaselebrate hapa ilikuwa wakati wa Israeli walikuwa wanasherehekea. Na kwa hivyo ikafika wakati, na ilikuwa wakati wa Pasaka, na akawaambia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba moyo wake ulikuwa, Biblia inasema ya kwamba katika verse 15 akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana hatutaila tena pamoja ila katika ufalme wa mbinguni. Blessed be the name of Jesus. Thank you so much. Enjoy yourself, inasikika vizuri sasa. Nataka kusema ya kwamba kuna Pasaka, kuna karamu tumeandaliwa na Bwana Yesu. Na hii ndio karamu Yesu aliwaambia wanafunzi, hivi tumekutana siku ya leo, hatutakula tena pamoja mpaka tutakapokutana kwenye karamu ya mbinguni. Blessed be the name of God. Kanisa la Kristo, kuna mambo mengi nimeyasema na nimeyataja tangu nilipokuja hapa Friday, na tumetajiwa na watumishi wa Bwana wengine ya kwamba tutasherehekea wakati Kristo Yesu Aliweza kuja na akafa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini niseme ya kwamba Pasaka ya Bwana imekaribia. Blessed be the name of Jesus. Karamu ya Mungu imekaribia yenye Kristo Yesu alienda kutuandalia, na inabidi tujitayarishe. Tutaona mambo machache vile tunafaa kujitayarisha. Na jambo la kwanza, nitasema tu mambo matatu kwa ajili ya muda. Jambo la kwanza vile tunafaa kujitayarisha is having a personal knowledge with God. Kuwa na ushirika wa moja kwa moja na Bwana Yesu ama na Mungu. Blessed be the name of Jesus. Mathayo 16:18. Yesu akawaita wanafunzi akawauliza, watu huwa wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakaanza kumwambia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni mtume fulani, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, hata wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii wale wa Agano la Kale. Lakini Yesu akawaangalia, jambo haliko hapo, akauliza, wachana na hao, ninyi mnasemaga mimi ni nani? Petero akainua sauti akasema ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Na Yesu akamwambia, wewe Petero, haya maneno hukuyanena kwa kujua kwako tu, ila kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Blessed be the name of Jesus. Petero akajua Yesu ni nani. Kuna wengine walikuwa wanamfuata lakini hawakuwa na ufunuo, na ndio ninasema ya kwamba kama njia moja ya kujiandaa kupatikana kwenye karamu ya mwanakondoo ni kuwa na ushirika wa moja kwa moja, sio mambo ya letate. Blessed be the name of Jesus. Sio mambo ya group, sio mambo ya kwaya, sio mambo ya praise team, sio mambo ya ati ya wazee, sio mambo ya wamama. By the way, Biblia inasema ya kwamba yeye atakapokuja ni kuchagua, atachagua. Blessed be the name of Jesus. Oh, ole ya mchungaji mwenye pengine hajakaa vizuri, Yesu akija Jumapili, kwa maana unfortunately huyo mchungaji ataachwa kama vile nimeshika maiki akihubiri, aone tu mavazi yanaanguka na watu wameenenda. Wewe unafikiri hiyo jambo litakuwa namna gani? Na mhubiri umehubiri wakati mrefu, lakini kuna mambo hapo umeweka sawa. Vivyo hivyo kwako wewe mshirika, wakati utakapoona huyo jirani mlikuwa mmekaa na yeye, mzee wa kanisa, ukute hiyo tainusu hivyo ya papo, yaani aone tu mavazi yako yamebaki hivyo. By the way, ukihappen kuona ujue umeachwa. Ikiwa utaona mwambie umeachwa. Blessed be the name of God. Ni kwa maana huyo mtu hakuwa amejiandaa. Na ndio nimesema jambo la kwanza ni kuwa na uhusiano wa Mungu. Hii sio yule Mungu tulikuwa tunasema Mungu wa Yakobo na Mungu wa Yusufu na Mungu wa Yeremia na Mungu wa Abraham na Mungu wa Isaac. Wakati una hili kanisa ni yule Mungu wako ujue kama Mungu wako, sio Mungu wa kanisa letu la Full Gospel, ni Mungu wako kama mtu binafsi. Na sababu niseme hivyo wapendwa, ni kwa maana tunaishi katika nyakati kila mtu anaweza badilika. Any person can change. Kila mtu anaweza kubadilika. But I thank our Savior, our Lord Jesus Christ, for the Bible says he is the same yesterday, today and forevermore. Ya kwamba hata kama wanadamu wote wanaweza badilika, yeye atabaki akiwa wa ukweli. Si tumwangalie huyo wapendwa, tumtazame huyo wapendwa. Wengine wanakwazwa na wanadamu, wengine wanakazwa na wazungu wana wachungaji, wengine wanakazwa na wazee wa kanisa, wengine wanakazwa na viongozi wa wamama. Akijua aliambiwa kitu fulani anasema hiyo church hata sitaienda tena. Mama fulani, nakuuliza, kwani huyo mama ndio mwenye kanisa? Si wewe ujuane na mwenye church, na mwenye church ni Kristo Yesu. Blessed be the name of Jesus. That is the owner of this church. Huyo ndio mwenye hii kanisa. Kwa hivyo hao wakukwazana, wachana na wao. Wacha aseme kitu lakini uonyeshe hata hujaisikia. Haleluya. Muonyeshe imeingilia hapa, imepitia hapa. Ni kwa maana mwenye church alinituma hapa na kazi yangu haijaisha hapa. Kwa hivyo sitakubali kukwazika. Unisaidie kupigia jirani, mwambie sitakubali kukwazika. Mwambie hata ukinikosa sitakwazika. Kwa hivyo kukosa kwako itakuwa kazi bure. Jaribu kazi ingine, wachana na mimi. Juu mimi Kwasika. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Kujuana na Mungu na kuwa na uhusiano wa Mungu wa moja kwa moja. Jambo lingine litatusaidia kujiandaa kwa ajili ya karamu ya mwana-kondoo ni living by believing in Jesus, kuishi katika kuamini. Neno la Bwana linasema katika Yohana 11:26, unaweza andika John chapter 11 verse 26. Naye kisha aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Biblia inaeleza vizuri yangu, sijui kama Kiswahili chako ni kile kimeharibiwa, lakini Kiswahili cha kwanza kinasema aishie kwa kuniamini, kumaanisha sio imani mara moja tu. Hii ni maisha na ni safari ya kuishi na kumwamini Bwana. Blessed be the name of God. Juzi kuna mkutano wapendwa ambao tulikuwa tunashiriki pamoja nyakati fulani katika local church ya Embargo Full Gospel. Mawetu alikuwa ameenda kwa mkutano, mimi sikuenda, lakini wakakutana na dada mmoja. Huyo dada wakati wetu, huyo ndio alikuwa kiongozi wetu. Na wacha nikwambie mpendwa, huyo dada tulikuwa tunamuogopa. Hata tulikuwa tunashindwa huyu kama atawahi kuolewa. Kwa maana nani tena amwambia anataka kumuoa? Juu naweza kuambia uanguke chini mara moja Kariuki. Yaani alikuwa anakaa kama yeye ni Mungu. Yaani najua kuna watu wanaweza tembea na Mungu anakaa tu kuofisha. Huyu dada alikuwa hivyo. Lakini juzi walipokutana na mke wangu, unfortunately alienda akaolewa, na baada ya kuolewa wakakosana na mume, akachukuliwa na mzee mwingine hapo jirani, tajiri fulani mwenye alikuwa na mke wa kwanza akakuwa mke wa pili, na yeye akaendelea na maisha. Mimi niliposikia nikasema, hakuna mtu hawezi kubadilika, ni Jehova tu. Na kwa hiyo nataka kukuambia, angalia Mungu, wachana na wanadamu mpendwa. Watu hawajakuita mahali, hata hakuna pasta ambaye ameita watu. Sisi wote tumeitwa na Kristo, na ndiposa lazima uamue, nitaishi maisha ya kila siku. Wakati usio ule wokovu tulikuwa tunatangaza kitambo. I thank God kwa ajili ya wazazi wetu wenye wako hapa, wenye walikuwa wanatuambia, mimi niliokoka 1974, by then sikuwa nimezaliwa, lakini kile kinachojalisha uliokoka 1974, je, umeilinda imani mpaka wa leo? Ama ni neno tu lilibaki 1974? Nataka kusema ya kwamba neno la Bwana anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Inajalisha sana vile utakavyomalizia. Kuna wengine walianza vibaya, lakini wameelewana na Mungu sasa na watamalizia vizuri. Lakini ole wao, ole wao wale walioanzia vizuri wamalizie vibaya. Na kuombea katika jina kuu la Kristo Yesu, wewe si miongoni mwao. Wewe utaishi maisha ya imani. Uliamini Mungu na kila siku itakuwa ni kumwamini. Yesu akasema yeye aishie kwa kuniamini. Haleluya. Aishie maisha ya kila siku, kila asubuhi, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Sio tu kusema miaka ya kuokoka. Ni Yesu akikuja saa hii, niulize kanisa. Being very frank, ninamalizia. Kanisa la Full Gospel Roho Church ya Jogoo, na msidanganye. Bwana asifiwe. Nitaje masaa lakini usisikie njaa. Saa hii ni saa 6:37. Tuseme Yesu atuambie, unajua naweza sema kunipitia mimi nikiwa nimesimama hapa hivi tu, ya kwamba rapture itafanyika saa 6:40. Imebakia dakika ngapi? 3. Mimi nataka uniambie ukweli wa mambo. Ni wangapi watasema saa hii haleluya maranatha, come Lord Jesus, mimi nakupokea, niko sawa, kila kitu iko shwari, twende na wewe. Inua mkono wako juu. Haya. Pastor, mnaona washirika wengi. Nimesema saa hii saa 6:38. Imebakisha dakika 2 ifike na 40. Ni nani anaweza niambia Yesu nikiwaambia saa hii nipate neno la ufunuo ya kwamba saa 6:40 Yesu atakuja na kuchukua kanisa? Ni nani anaweza sema mimi kila kitu iko laini, hakuna mtu nimekosana na yeye, hakuna mtu nina deni yake, hakuna kitu ninaweza fanya, mimi nasema haleluya, come Lord Jesus. Niseme wenye wanatasema come Lord Jesus. Niulize swali Tujipate. Ni wangapi wanaweza sema wakiambiwa hivyo, wanaweza sema Yesu, mimi nakuomba tu niongezee dakika 10. Kuna dada hatuongeleshani, nipe dakika 10 niende kwake na kwamba tu kanisani, niende nimwambie nisamehe. Na hata kuna jirani mwingine alikuwa maugali kwa mlango na nikamtusi. Nipe dakika Yesu nikimbie kwake nimwambie nisamehe. Blessed be the name of Jesus. Wenye wako kwa sehemu hiyo ya kwanza, ile ya kwanza mikono juu. Wenye wanaweza sema niongezee dakika 10 mikono juu. Hata msipoinua najua tuko hapo. Wenye wanataka dakika 10. Blessed be the name of Jesus. Wapendwa, unfortunately, nimesema unfortunately, hata sema imebakia dakika 10. Wakati tarumbeta itapigwa, itakuwa kufumba na kufumbua, na kanisa linyakuliwe. And that's why my brother, my sister, unafaa kuishi maisha ya kumwamini aishie kwa kuniamini kila dakika, kila siku. Hebu imagine kama vile ninahubiri, hebu imagine nikiachwa na ninahubiri mambo ya Yesu ya kuja kwake. Si ni vibaya sana? Si hata ninyi mnaweza nihurumia hata tukibaki na nyinyi. Badala ya kujihurumia mtanihurumia. Kwa maana ni mimi nilikuwa ninawahubiria. Blessed be the name of Jesus. Na ndiposa tunafaa kujiombea wapendwa, na tumwambie Bwana nisaidie kuishi maisha ya imani kila siku, au kila siku, in the mighty name of Jesus. Kujitayarisha kila siku, kujichunga kila siku, in the mighty name of Jesus. Jambo la tatu lenye linatusaidia kujiandaa kwa ajili ya harusi ya Mwanakondoo, na ndio nitasema la mwisho kwa ajili ya masaa, ni jambo ambalo linaitwa kuweka mizigo yote chini. Putting down every baggage, every weight, in the mighty name of Jesus. Waibrania 12 mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba kuona ya kwamba tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi, na tuweke chini kila dhambi ituzingao kwa wepesi na kila mzigo na kila mizigo, tuweke chini kila mizigo mizito na kila dhambi ituzingao kwa wepesi. Blessed be the name of Jesus. Wapendwa, nataka kusema mizigo, mizigo, mizigo. That's why wakimbiaji, by the way, sisi wa Full Gospel ndio tuko hapo. Kuna mavazi mengine alafu unaona wapendwa hawavai tu hapa hivi tu, hata huko wanavaa hivyo. Lakini mimi najua Full Gospel kuna mtu hawezi kuja kuhubiri hapa ati akiwa na kaskini tight fulani. Bwana asifiwe. Na msikawahi ruhusu watumishi wa Mungu ati nguo inaonyeshana mpaka ati mseme ni roho. Athuri a kanitha mũtikanetĩkĩre tũgakinya hau. Ati tuseme tu mtu ametiwa mafuta na amevaa nguo si nzuri lakini ako na mafuta asimame hapa. La. Tusikawahi angusha kiwango. Blessed be the name of Jesus. Tudumishe viwango vya utakatifu. Tudumishe viwango vya vilivyo vile ambavyo vile tulianza kwa kumjua Mungu. Tusiache ama hata tukikuta mtu mwingine ahubiri injili nyingine tofauti, tusikubaliane na hayo. Kuna viwango vilivyowekwa. Wacha hivyo viwango vibaki katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema kwamba wapendwa, wakimbiaji unaona wanaweka mavazi chini, na wakati mwingine mimi nilikuwa ninaona tu sana tunakaa tu pepo, kumbe sio pepo, ni kujua najuana. Akiwa na nguo kama hii hawezi kimbia, inabidi atoe nguo zote, anabaki na kengine kadani na kakitu rahisi sana, kwa maana kuna mbio anakimbia, na hiyo mbio asipokuwa hivyo, hiyo mizigo ya mavazi kuna mahali inafikaka mahali inakuwa mizigo. By the way, hata ukiona wakikimbia hizo mbio hawakulagi, kuna masaa yenye hawawezi kula. Ikipita masaa fulani hawawezi kula, hata kama ako na njaa akiwa gani, kwa maana hata tumbo inaweza kuwa mzigo. Blessed be the name of Jesus. Ambia jirani yako hiyo tumbo yako inaweza kuwa mzigo. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, kwa maana tumezingirwa na wingu kuu la mashahidi, tuweke mizigo yote chini. Tusikubali kukwazwa ovyo ovyo. Tusikubali kubeba mizigo. In the mighty name of Jesus. Mama, kwa miguu yako kwa dakika chache, katika jina kuu la Kristo Yesu, nimehubiri kusema kujiandaa kwa ajili ya karamu ya Mwanakondoo. Wapendwa, hii ikiwa jambo langu la mwisho kusema ama Mahubiri ya mwisho kwenye hii kongamano ya Pasaka ni ya kwamba tumeitwa kwenye harusi, tumeitwa kwenye karamu ya mwanakondoo na tumengojewa katika hiyo karamu. Na kwa maana tumengojewa, wapendwa, si tuwe na uhusiano wa moja kwa moja na Mungu, tujuane na yeye moja kwa moja. Na jambo la pili, tuishi maisha ya kila siku ya kumwamini. Na jambo la tatu, tuweke kila mizigo yote mizito chini. Nena na Bwana sasa katika jina la Yesu. In the mighty name of our Lord Jesus, ningetaka kuambia Bwana nisaidie. Oh my God, nataka ujione na macho ya roho. Unajua tukijiona kama wanadamu tutaona kana kwamba hatuna kasoro, lakini tujione kwa macho ya roho na tumwambie Bwana, kwa maana hautatuongeza siku, kwa maana hautatuongeza dakika. Nisaidie Bwana. Rakashera bakanda Endabasakabazina, in the mighty name of our Lord Jesus, nisaidie sasa kujiandaa. Oh, Pasaka ya Bwana kondoo imekaribia, kuja kwa Yesu Kristo kumekaribia. Si Mungu atusaidie. Rekabina rabashande mandasaka rabaganda, in the mighty name of our Lord Jesus. Oh my God, mpendwa umegojewa, ninakuombea siku ya leo ya kwamba hakuna jambo litakalokuzuia kupatikana kwenye hiyo karamu. Wapendwa, tumealikwa kwenye karamu ya mwanakondoo ya kurama shelelele yandelele mashanda.
Oh, yes,
Ningetaka kuwa miongoni mwa kanisa, miongoni watakaonyakuliwa. Singetaka kuachwa Bwana, singetaka kuachwa Bwana, singetaka kuachwa Bwana. Unisaidie kuweka chini kila mizigo mizito, kila dhambi nizijao kwa upesi, in the mighty name of our Lord Jesus. Yakashandaba radebashekabaganda endabashakarebezina. Oh my God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Nataka tufanye hii ombi moja. Wapendwa, hata wakati ninanena hili neno la Mungu, nasikia uzito mwingi wa rohoni, Roho Mtakatifu akiweka muhuri, hakika nyakati zimekwisha. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Itakuwa vibaya sana kwa wale watu tulikuwa tunamjua tukibaki. Nataka ujione kwa dakika moja, angalia kwenye maisha yako. Kila mtu, wacha nikwambie, kuna vitu tatu huwezi ficha. Hauwezi jificha wewe mwenyewe, hauwezi kudanganya shetani, na hata Mungu anakujua. Na wewe unajua saa hii tarumbeta ikipigwa, kuna jambo fulani litafanya niache. Kuna mizigo fulani nimebeba, kuna mama fulani nimebeba, hata kama yeye alikukosea, ni wakati wa kuweka mizigo chini. In the mighty name of our Lord Jesus. Ongea na Bwana kwa dakika moja. Ongea na Bwana kwa dakika moja. Mwambie Bwana nisaidie. Je, pengine ni maisha unayoishi? Haya maisha, unaishi maisha mengine ya ufisadi, ya uasi, na wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie Bwana nisaidie. Pengine hata ni kumwimbia Bwana. Oh my God. Nena na Mungu dakika moja. Erabashata baganda. Hata tunapokualika mtumishi wa Bwana Reverend James akuja na kuendelea kutamatisha katika jina la Yesu. Nena na Bwana, nena na Bwana. Alianaka ile umwambie Bwana nisaidie.
Kwa moyo wako wote, kwa maana huyo Mungu anatafuta tafuta vilindi vya mioyo, vilindi vya mioyo, vilindi vya mioyo, anatafuta tafuta, anajua kuchunguza mioyo. Yeye hatuwezi kumdanganya. Wanadamu tunaweza kuwadanganya, lakini Mungu hadanganyiki, hawezi danganyika. Oh my God.
Twakushukuru Bwana, twasema ni asante. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, wewe unayetenda kazi usiku na mchana, na Mungu kazi yako yote haina makosa. Twakuinua, twakupa sifa kwa sababu ya mtumishi wako mfalme, maana ameyanena yaliyo makusudi yako tangu wakati alipoingia. Wewe umemsaidia, wewe ndiye msaada wako karibu. Na Mungu wa mbingu umejidhihirisha, bado unalitenda kanisa lako. Utusaidie kuyashika yaliyo mema, utusaidie kuandamana na yaliyo mema, yale ambayo hayatujengi yakaweza kuondoka katika jina la Yesu. Kila nguvu zote za giza na kila mipango ya mapepo inayokusudiwa kanisa lako Bwana, tunaikataa katika jina la Yesu. Tuna imani kurudi kwako Yesu kumekaribia. Na sasa Mungu mtakatifu, kama jinsi mtumishi wako amekamilishia neno hilo, usaidie kila moyo wa mmoja wetu, usaidie kila mmoja katika mwito wako Bwana, ili tukaweza kukuishia na kukaa katika utakatifu kwa sababu ya siku hiyo ambayo imekaa katika siri. Nasema ni asante kwa neno ambalo amefundisha tangu wakati huo, siku hiyo ya Friday alipoingia, na siku hii ambayo ni siku ya mwanzo wa wiki hiyo. Mungu wangu na Bwana wangu, ukambariki katika jina la Yesu. Yale ambayo Mungu wa mbingu hayafahamu zaidi, wewe ukampatie ufahamu na kuelewa katika jina la Yesu, maana neno lako li hai na neno lako linadumu milele milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Usikae chini, usikae chini. Mtumishi wa Mungu wako mahali hapa, wewe umesikia neno na umefundishwa. Kuja kama kuna jambo ungetaka tuliombee, kuja katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, umesikia mwili umekuwa ni mdhaifu, na yeye ni Mungu anayetusikia, ni Mungu anayetupenda. Karibia mahali hapa, maana kurudi kwake Bwana kumekaribia. Siku hiyo imekaa katika siri, siku hiyo wewe hujui itakuwa ni siku gani. Karibia mahali hapa tukuombee katika jina la Yesu. Karibia hapa, hata ikiwa ni jambo lile linalokusumbua ndani ya moyo wako, hata kama wewe na ulisikilize. Amekamilisha kwa kusema neno zuri, hizi vitu zirudi nyuma, vitu vyote virudi nyuma. Akamalizia na kusema neno kubwa, yale waliokukosea na wewe unajua ya kwamba jambo hilo linaumiza moyo wako, wewe umsamehe. Karibia, maana kutosamehe ni dhambi.
Ni wa watu wa Mungu walioitwa na Mungu na wamekaa mahali pale pale. Inuka sasa dada yangu, inuka sasa ndugu yangu, piga magoti mahali hapa. Mtumishi wa Mungu akuombee. Karibu ndugu yangu, usiondoke. Ninajua umekumbana na mengi, maneno mengi nyumbani. Ninajua hata kana kwamba ni nyumba imekaa bila amani. Yeye ni Mungu wa amani, atarejesha katika jina la Yesu. Karibia mahali hapa ili mtumishi wa Mungu anapoondoka aweze kukuombea, aweze kukuombea ili uweze kujihisi wewe umewekwa huru. Biblia inasema atawaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Yeye hatabadilika, na wewe usibadilike, na wewe usivunjwe na usiharibike kwa sababu ya yale unayoyasikia, na wewe usiharibike kwa yale ambayo umeyapitia. Ndiyo kusikia utasikia. Karibu katika jina la Yesu, na kuomba karibu katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya imani hiyo, nataka nimpatie mtumishi wa Mungu aweze kuombea, na wewe uwe na imani hiyo, maana pasipo imani haiwezekani tukaweze kumpendeza Mungu. Wewe uamini, wewe uamini, Mungu ametenda.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Nataka tuinue mikono yetu kwa Bwana. Inua tu mikono yako kwa Mungu. Litaje sasa. Litaje hilo jambo mbele yake. Litaje hilo jambo mbele yake. Litaje hilo jambo la mbele yake. Rakoshata barabasina. Thank you, Jesus. Kama umelitaja sasa, unaweza kuwa mtu kimya. Nataka tuombe ombi moja la imani. Oh my God. Tutaomba ombi moja la imani. Na ninataka kukuahidi siku ya leo Mungu ako hapa. Na kuna nafsi atatembelea. Kuna watu watatembelewa. Kuna watu watatembelewa. Mungu alitunenea jana akasema amekuja na ametamani kututembelea. Ametamani kubadilisha maisha yetu. Ametamani kufungua wale wamekuwa katika vifungo. Ndio Yesu Kristo akasema ya kwamba mimi nimekuja nitangaze habari njema kwa maskini, kufunguliwa kwa wote waliofungwa, nitangaze hata walioonewa wakati wa uhuru wao. Shakotaribasikamasia. In the mighty name of Jesus. Wacha tuombe moja la imani. Baba wetu na Mungu mtakatifu, nimenena neno lako kwa hawa wapendwa wametokea hapa mbele, kwa maana wanakuamini una uwezo wa kukutana na hali zao. Na sasa tunalitia jina lako kwa imani, na ninatangaza katika jina la Yesu, wacha neno lako ulilonena, na kama vile neno lako linasema katika Isaia 55 and verse 10, Isaia 55 mstari wa 10, ya kwamba Bwana, kama vile mvua inatoka juu na inafanya mmea ukachipua na mmea ukakua na unazaa matunda, hivyo ndivyo neno lako lilivyo. Hauwezi ukalituma bure, unalituma litimize makusudi yako. Na siku ya leo umelituma neno lako, wacha neno lako litoe watu magereza, walio kwenye magereza ya magonjwa, wacha neno lako liwatoe sasa, waondoke katika haya magonjwa. Natangaza kwa uwezo wa jina la Bwana, wale walio wagonjwa wapokee uponyaji wao. Yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Magonjwa yote nayakemea. Natangaza Mathayo 15:13, kila pando la adui ndani ya mwili wako ling'oke Uhuru wako sasa, pokea uhuru wako sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Natangaza maisha yako yaachiliwe, achiliwa, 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 achiliwa. Shakatatabaraba makasakabaganda rekabashetabazina. Natangaza uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Hata walio kule nyuma, inua mikono yako juu. Oh my God. Roho wa Bwana anatembea kwenye hii nyumba. Uwepo wa Bwana uko dhahiri kwenye hii nyumba. Oh my Father, oh my God, oh my God. Roho Mtakatifu ndio unaweka watu huru, ndio unakomboa walio katika mateso ya adui. Sasa Roho Mtakatifu, sasa chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, weka huru, weka huru sasa, weka huru sasa, weka huru sasa. Mateka waachiliwe, mateka waachiliwe, mateka waachiliwe. Yes, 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 yes. Yes, shakabagada. Hata kule nyuma, mateka waachiliwe, mateka waachiliwe. Oh my God. Naenda kutangaza mara tatu, na kwa mara ya tatu, oh my God, kuna watu watatembea katika upya wa maisha. Kwa mara ya tatu, kuna watu watapokea uhuru wao. Kuna watu kuanzia leo wataishi maisha mapya. In the mighty name of our Lord Jesus. Inua mikono yako vizuri mbele ya Bwana sasa. In the mighty name of Jesus. Natangaza kwa mara ya kwanza uachiliwe. Kwa mara ya kwanza uachiliwe. Yes. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Natangaza kwa mara ya pili maisha yako yawekwe huru. Maisha yako yawekwe huru. In the mighty name of Jesus. Na kwa mara ya tatu, namba ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Yes, receive your freedom. Receive your freedom. Pokea uhuru wako. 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 Rakabababababa. Randabasakabaganda. Uhuru wako sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Hayo magonjwa yaondoke, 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 ondoke, ondoke, ondoke.